Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama alivyokueleza ndani ya studio asubuhi ya leo tutakuwa naye Justina Wamae. She is a politician. Tulimuona wakati ambapo kwa uchaguzi uliopita, na amekuwa pia akizungumza mengi yale ambayo yanajiri katika taifa la Kenya, which is a good thing, maanake anasema inatuhusu, so lazima tuzungumze. Wacha nimkaribishe tu asubuhi ya leo. Good to see you, Mheshimiwa Justina Wamae, ama ni kiongozi Justina Wamae? Which one do I use?
Kiongozi.
Kiongozi, eh?
Ndio.
Niache kutumia hiyo mheshimiwa.
Ah, achana na hiyo. Washachoma.
Washachoma, eh?
Ndio, washachoma.
Long time.
Hey, hata naona mme move on up kama the Jefferson.
You know. Karibu sana to our new studios.
New look Radio Maisha. Iko smart sana.
Yeah, thank you so much. Karibu sana. Na nafikiri tutaanza na yale ambayo yamekuwa yakijiri katika taifa la Kenya.
Ndio.
Na yako mengi. Wacha tuanze na yale ambayo yamejiri kati ya the president and the deputy president, impeached deputy president Rigathi Gachagua. What's your take?
I think wanatuonesha that we need to move away, Zuli, from politics of personality. In our constitution tulikuwa tumesema kutakuwa na impeachment, article 145, article 150. So I think it's a good thing these things are happening because we are testing our constitution. Ni kama vile tukiwa shule watu wanasema ati vectors inanisaidia wapi? We never tested it. So mi naona whatever is happening is part of democracy. It is part of testing our constitution. Hao wawili, wacha tuseme mimi nimesema nita move away from the personalities, nitakuwa naongea issues. Kwa hivyo the issue here is that we are testing our constitution. Wapelekane vile watapelekana, juu ndo wanajuana. Ndio.
Lakini kufika hiyo nafasi ama nafikiri vile umekuwa ukifuatilia, kufika mpaka kusema kwamba we need to impeach the deputy president, was it the right thing to do?
Zuli, nilisema politicians are not emotional. Maybe hata sahi the president and the deputy are in talking terms. Alafu sisi tuko hapa tunashinda tukiongea mambo yao. Maybe they know what they're going through. Na pia naambia Wakenya tuache kutetea watu tunaonanga kwa TV. Because we have not had a personal touch with these two people. We don't know what they are going through hao wawili. Sasa kama ilifika hiyo ndio decision, that was the right decision. Sisi Wakenya tunasema haituhusu ndewe wala sikio kweli, because sisi tunaweza ona ya kwamba kama hivyo ndio mmeona, Rigathi ndio alileta Ruto kwa kule mlimani, yeye ndio alikuwa na judgment yake, alijua atafanya kazi pamoja. Kama wameona pia relationship imeharibika, sisi yetu haituhusu. Kinachotuhusu sahii ni kwamba unaenda kulipa power bill iko high, watoto wanafanya exam sahii, kuna Christmas inakuja, kuna school fees ya next year. Kwa hivyo hawa wawili tuseme let us not be drawn into personal issues because hawajatuambia ni nini. And maybe people will start saying, "Oh, even Uhuru said about Ruto," but we were not there. Si tunateteanga watu tunaona kwa TV. How many, when Kenyans say ati huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, do you really interact with this? We don't interact with them. So mi naweza sema what they're doing is testing our constitution. Yes.
Ambayo it's a good thing, sio?
Which is a very good thing.
Tujue kwamba okay, fine, Lakini hii kutest constitution, kiongozi Justina Wamae, mbona tu test constitution kwa vitu kama hivi ya kuimpeach to deputy president wakati ambapo kuna mengi yanajiri na tunaona kwamba politicians are going against the same constitution?
Ubabe. I think where we failed, na nataka sasa tuanze kujiona sisi Wakenya, we focus so much on winning an election. We don't interrogate about huyu akishinda atafanya aje. It takes us back to even when Nairobi and say wacha tutoe huyu tuweke huyu. What am I saying? Can we start focusing on the bigger picture? Kazi itafanywa aje? Nikiwaangalia vizuri hawa watu kazi imewashinda, so they're resorting to political solutions to economic problems. Sa wanataka tu kutustall, tena tuletewe presidential limits, siku ziende tu, but hawa ni kazi imewashinda, all of them. So even MPs, kila mtu mwenye amefanya yoyote kazi imemshinda, anatafuta tu relevance through impeachment.
Kumekuwa na conversation ya kuhusiana na deputies na God willing kama Wakenya wangewachagua, maanake ulikuwa deputy wa Profesa Wajackoyah, na kuwa deputy ni kwamba kuna mengi ambayo yanajiri. Kuna wengi wamezungumza yao, wanasema ya kwamba ni position ambayo unajua inafaa kuwa yes sir, yes sir, position ambayo you are not hufai kuonyesha makucha yako. Yeah, would you have done things differently?
Maybe I'd have been impeached the first Because kuwa deputy pia imeonyeshana ya kwamba you're not supposed to think, ufai kuwa na sauti, we unyamaze. Na ndio maana mi nikaandika siku moja nikasema kama unakuwa picked as a deputy governor, running mate wa governor ama wa president, then have minimum effort. Ndio ukifika kwa hiyo kiti isikuwe kama ile siku one time Governor Kawira alisema huyu mtu hata hakuna kitu alileta na anataka kunimpeach. Wacha ikuwe basi hiyo effort iambatane na ile impact tutakuwa nayo in future. But I think maybe we could amend our constitution. Deputies they be allowed to hold a portfolio like a ministry, so that when you're being judged, unajudgiwa na ile kazi unafanya kwa particular ministry. Sometimes nilikuwa naona watu wanasema ati huyu CS is better than deputy president, but watu wanasahau that deputy president anafaa kukuwa assistant wa president. Mbona asifunguliwe apatiwe hata yeye portfolio ndio tunamjudge on specific duties?
But I think the president did that. Kuna kazi ambayo alikuwa amemuassign the deputy, akamwambia mambo ya kahawa, mambo ya kuangalia devolution, so alikuwa amempatia nafasi ya
Angempatia specific, tungesema Ministry of Devolution ni yeye ndio ingefail, angesema huyu nilimpatia hii kazi ikashindikana. Because when you go back again to the other ministers, or rather the other deputy who is not the president, kuna mahali alianza kukanyagiwa power zake ama kazi zake. Kwa hivyo lakini angekuwa na specific portfolio yake, hii ministry you're in charge, whether ufanye kazi vizuri, staff wako wagombane, wewe ndio umefail. So I think they should be given a specific portfolio, ndio hata wakisit in cabinet they are reporting on something specific in addition to being a deputy president.
Alright.
Yes.
Na since wakati wa mwisho ambapo tuli have conversation, kiongozi Justina, ni kwamba tumeona kuna mengi ambayo yameendelea kujiri, ikiwemo ya kwamba finally we created a broad based government. Raila Odinga, okay, hajasema kwamba he's in government, lakini tumeona wandani wake kina Hassan Ali Joho wameingia serikalini. You are also offered a position in government, right?
Yes.
Gani hiyo?
Ilikuwa task force ya health human resources.
Ukakataa?
Nikakataa.
Kwa nini?
For purposes of consistency. Nilikuwa na small baby, but there are very many factors. Mimi na rais siasa zetu haziambatani. Wao ni wa kusema empty coffers, mimi nafikiria about creating more in terms of revenue collection. So wao ni watu wa spending, mimi ni watu wa creating. Hazingeambatana. Yes.
And you still hold that position to date?
Mimi huko siwezi enda kufanya kazi. Naweza enda kwa kuongea zuri, rais aniambie, "Wewe tafuta serikali yako sasa." Kwa hivyo hata tu nikae tu nje.
Ukaamua tu kukaa nje hivyo.
Afadhali tu, hamna haja ya conflict.
Lakini kuna wale ambao walikubali, na of course kupitia kwa hiyo broad based government umeona kuna the new CSs ambao wali, not really new per se, lakini kuna viongozi kutoka katika chama cha ODM wakaingia katika serikali ya Dr. William Ruto. Yes, Justina.
Wametuonyesha ya kwamba serikali ni mbaya kama uko nje. Wakiwa nje walikuwa wanagombana sana, sasa hiyo wao ndo wanatetea hizo sera. Kwa hivyo mi naweza taka kusema ya kwamba ni tukue na msimamo. If kitu ni mzuri, hata uwe nje sema ni mzuri, lakini useme ni mzuri ukiwa ndani, lakini kule nje ulikuwa unapiga. Can we have msimamo? Na ndio maana mi nasema, Zuli, let us start pursuing, tuachane na the personality, the person who is doing something, tuanze kufollow issues. Kama privatization ukiwa nje uliona ni mzuri, then ukiwa ndani basi inafaa kuwa mzuri, lakini utasema privatization ni mbaya ukiwa nje, ukirudi you're defending it. Let us be consistent. Hiyo ndio kitu mimi naambia wanasiasa. Yes.
Na speaking ya maswala hayo ya consistency na hayo yote, naangalia kwenye ukurasa wa gazeti la The Standard asubuhi ya leo, Pentagon 2, na wanasema kwamba inside Ruto's political plan, already washaanza kujipanga kwa uchaguzi wa 2027, and part of the plan ni kwamba could be tutarudi pale kwa Pentagon ya 207 where Raila Odinga, Dr. William Ruto na Musalia Mudavadi were all in the same camp. Yes.
Na mi naona wamepitwa na wakati. At that time 207 kulikuwa na very young children who are voting now. Sasa mi naweza ambia Wakenya sahi, don't vote for people wanasema ti regional balance. Vote for somebody who is answering the questions to your problem. Gen Z, ile shida kubwa ilikuwa unemployment. Mtu anasema ako na masters degree na hana kazi. Mi naweza sema ya kwamba over time watu wameendelea kuongezeka wenye hana kazi. Mimi 2013 nikisema sikuwa na kazi nikifanya masters, hatukuwa wengi. Sahii the more population imegrow haina kazi. Kwa hivyo naweza ambia Wakenya kwamba wacha washikane.
Lakini wamepitwa na wakati. The person we should be looking out for ni yule mtu anawapatia solution, anasema unemployment ndio hii na ndio hii solution. Food security, tunaambiwa chakula sahii is not safe, ndio hii solution. Hawa wacha washikane regionally, lakini look for someone answering to the answers, giving answers to the problems tuna face.
Na speaking ya kwamba tunatafuta majibu and all that, lakini ni kana kwamba wao wameshaanza kujipanga kwa siasa za 2027, na Wakenya pia nao wamekuwa na mengi. Nafikiri umekuwa ukizungumza sana kwenye ukurasa wa Twitter on whatever is happening in our country, lakini ikiwa wao wameanza kujipanga kwa siasa za 2027 na tukiangalia jinsi Wakenya walivyo, will things change ama zitabaki vile vile tu?
Imagine Wakenya ni itabidi tubadilike. Kwanza hizo free things. Unajua ameanza kujipanga, si ati hata kushikana, mpaka mobilization of resources. Kumbuka Campaign Financing Act inasemanga that the presidential campaign costs around 4 billion. Au watu si ati wamelala, wanatafuta hiyo 4 billion ya campaign. Wakuja wapatie watu unga moja, t-shirt, yani things that don't make sense. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, juu wenye wanasikiza hapa sana ni urbanites, hao watu wako huku around. Wewe anza kuonesha watu wenyu ushago that you need to think.
Hata Ushago anasikiza sana.
Ushago anasikiza.
Kiongozi Justina, sana tu, sana sana.
Wacha tuseme hata wewe uko ushago jamani, acha kuchukua hizo free things. Ambia pasta wenyu acha kuita mwanasiasa harambee, because the more unapewa ka handout ama church yenyu inatupewa harambee money, you feel indebted kupatia huu mtu. Sasa huu mtu unamfikisha ameshinda, lakini kule mbele kazi hawezi fanya. Mimi nataka kuambia Wakenya kwamba ile kitu imetusumbua hii nchi ni hiyo pesa inatumikanga campaigns, because huyu mtu akiekelea hiyo 4 billion, hakuna vitu za free, Zuli. Lazima ataingia serikali, wataanza kusema ya kwamba nini, bank details zetu zikuwe linked to KRA ndio wa return pesa yao. Kwa hivyo anzeni kushun, kataeni hizo free lunches, hizo free lunches. Achaneni nazo.
There is no Free lunch.
Hakuna free lunch. Anzeni kusema ya kwamba huyu MCA, huyu jamaa alirun last time, hakushinda, lakini tuliona ako na vision. Na wacha niambia Kenya ya kwamba leo as we stand, wale watu wameshinda viti ama walishinda elections, they are not the right people to lead. They are not, they are not.
Wale ambao walishinda kwa positions gani exactly?
Naweza sema from national to county. They are not the right people, kwa sababu kama wangekuwa the right people, watu wangekuwa wanafanya kazi. Unajua kama tuseme MCAs wangekuwa wanafanya kazi, governors wanafanya kazi, hii national wangesikia haya, wanaona hao ndio wanafanya siasa badala wafanye kazi. Lakini wote, all of them, wako tu bado campaign mode au wanataka tu kustruggle washikilie kiti. Kwa hivyo they are not the right people. Maybe the right people ni wenye walianguka. Kwa hivyo anzeni kushun the free lunch, anzeni kuangalia wale watu walikuwa na vision hiyo time na hawakushinda. Yes.
Unajua shida yetu, kiongozi Justina, ni kwamba kwa sababu tuna immediately baada ya uchaguzi tunaingia kwa politics. So kwa nini tusi extend hizi term limit? Badala ya kusema miaka 5 tuipeleke 7 years, ndo at least tuwe na muda wa kutosha wa kufanya kazi?
Zuli, umefanya hapa kazi na day one unaambiwa contract yako ni hii miaka. Zuli, huwezi anza kucheza to the first 2 years tukingoja tuongezewe. Mi nataka tuseme the reason tunafanyanga ati from one campaign cycle to the next ni juu we do not pursue a specific vision. Nikisema vision ni kwamba hivi sasa mi nimeangalia Kenya na nimeona shida yetu. Zuli, tuko na political freedom, tuko na social freedom. Katiba ilikuja, lakini hatuna economic freedom. Na hiyo kampeni yote tunafanyanga, hakuna mtu huwa anajibu the question of sisi as tea farmers, lazima chai yetu iende Mombasa. Hiyo chai imeienda Mombasa, lakini hata hiyo farmer mwenyewe hajaijipeleka. Kwa hivyo chai yake ilifika mbele yake. Ni our MCAs, because agriculture is devolved, wakae hivi waseme, "No, tuta liberalize. Huyo mwenye anaenda kununulia Mombasa, si aingie huku ndani, aende around, anaona farms, anasema, "Mi nataka hii majani ya huku, lakini ya Kericho mkiimprove tutanunua next time." Hiyo ita spur up economy in terms of even tourism. Tuanze kusell hata zile vitu tuko nazo, hata hiyo tea, coffee inaonwa hivi na mtu. That is part of tourism, juu anakuja kununua ndio, lakini anaweza lala kwa hoteli, anaweza fanya, anaona vitu Kenya differently, si kumfungia kule Mombasa. Pia tuangalie in terms of what we use. Kama sahii unaona watu wanasema kuna saratani inaumiza watu, mbona tusiende into hiyo pharmaceutical? Si wenyewe ndio tunafanya hiyo, tunajitengenezea hizo madawa? Ile kwanza si tukunywe wenye ni wagonjwa, the next tunaweza export. Sahii tunasema ati, oh, SHIF, SHA. Niliona mbaba mwingine, he was saying ako 70 years na hata dialysis hakupata. Mi nauliza ya kwamba We need to go back to katiba. Katiba tulisemaje? Healthcare tumeambiwa article 43, the highest possible standard. Zuli, sahii unaambiwa ati kama we ni mgonjwa this month, family member wako mwingine asikuwe mgonjwa. How do you control? Mi nasema issue ni financing. Hiyo bado ndio economic democracy. How do we finance highest possible healthcare? Na ndio nikasema hata tunaweza change tuseme Wakenya because they are looking for investment options. Zuli, ndio unaona mtu hata ako na pesa kidogo ana insist ajenge flat, inaanguka because hana hiyo pesa. Tupeane options za nini? Mtu invest in healthcare, kama ni IPO ya healthcare, kama ni IPO ya education. Wakenya waseme ndio tunataka passive investment, hatuna pesa mingi. Hiyo capital, hiyo pesa itapatikana, itaenda kufanya kuimarisha even our healthcare. So mi nataka kuambia Wakenya tuache kufocus sana na things that are non issues. Tuanze kufocus, are we pursuing a specific agenda? Huyu ameshinda, alisema atafanya nini? Sasa tuende next. Lakini sisi ufocus na huyu ameshinda, tunasahau.
Okay. So there are better things to focus on.
The delivery.
Or the delivery.
Tuachane election, atashinda, delivery yake itakuwa nini? Kwa hivyo hata 7 years ukiongezewa, if you have no vision, hakuna kitu utafanya.
Na umezungumzia kitu very important kuhusiana na mambo ya economic freedom. Na nafikiri kulingana na hii serikali ya Kenya Kwanza, wakati ambapo walikuwa wana campaign, ukiangalia ilikuwa inakaa ya kana kwamba it is all about economy kuinua. Tukienda tukusema kwamba tutaangalia mama mboga, tutaangalia ule hustler pale mtaani, tutaangalia mtu wa bodaboda, and we bought it.
Zuli, unaona walisema mama mboga, mtu wa bodaboda, lakini during campaign walipatanga mtu wa bodaboda wakaweka gari yake fuel, wakaweka boda fuel, wakazunguka naye, akapewa tuseme 1000 tu, tuassume hata maximum.
Yes.
Hiyo siku alipewa 1000. Na mama mboga alikuwa anauza hapo melons, zikanunuliwa, akapatiwa 1000 yake. Mama mboga alisha collect pesa yake because hata alikuwa very unfair kuexpect atapatiwa CS position. Serikali haikuwa yako wewe, ulisha collect kwa ground.
Nini?
Yes. Si unaona? Haya, kwa hivyo mama mboga akisema bottom up, yeye alishakula bottom up yake during campaign. Tuende next. Kuna kwanga na watu kama sasa wewe Zuli uko job na wale wengine wanaendanga job biashara zao. Wakiamka asubuhi campaign, sisi tukikuja campaign tunakujanga around 11, yeye ako job. Kwa hivyo yeye hatajua nani alikuja ground, yeye hataachiwa kitu. Hao ndio wanakuanga maybe the middle class wameenda job out of mahali wanaishi. Huyo yes, kwa election atapigia huyu mama mboga muulize tunapatia nani governor? Unaona yeye ako out of touch na hataki kutumia social media yenye ako na access nayo kuangalia who is the best candidate. Akiambiwa na mama mboga tupatie Zuli, haezi interrogate mbona umesema Zuli, lakini yeye in her heart alikula 1000 hiyo siku stock yake aliuza. So wewe una support mtu mwenye alisha collect. Then kuna wale wengine, wale the first tier, tuseme kama Adani. In my mind I believe Adani alifund hiyo 4 billion tunaambiwangwa spending limit ya presidential campaign. I believe alifund and that is why he's here to collect.
You believe or these are just allegations?
I believe alifund. Because you see we've made campaigns very expensive. Zuli, mtu akikuja ground, hautaki kusikia kenye anasema, wewe unataka do, unataka t-shirt. Huyu politician atafanya nini? Atatafuta mfadhili, lakini mfadhili juu ni mbiashara atakwambia, na mimi next time nimeangalia huku kwenyu naona electricity, naona airport, naweza invest. Huyu mbiashara hana makosa, yeye amekam ku return pesa yake. So mi naweza ambia Kenya, why should we say mama mboga haku benefit na bottom up? Yeye alisha benefit during campaigns. So sisi tukiangalia economy,
So benefit yetu ilikuwa 500 ama 1000, kiongozi Justina?
Mama mboga na huyo mtu wa bodaboda, hiyo ndio ilikuwa yake. Kwa hivyo sahii hata asi complain. Sahii mtu anaangaliliwa ni wenye walifund campaign limit ya 4 billion. Au ndio sasa wako na haja because of your next election, lazima pia pesa itoke. So I want Kenyans to see that hata tukiambiwa economy, tuangalie economy in long term. Si yako ka 1000 unapewa, angalia long term.
Kwa hivyo kwa sababu umegusia maswala ya Adani, it's a good thing, at least we will be improving our airport, eh?
What I'll say is that away from that Adani, privatization is a form of capital raising. It's a capital raising measure. Lakini ile shida tuko nayo, for example, personally mi nikiangalia ni the terms of contract. It is not favoring Kenyans. In as much as ako biashara, nayo government inafaa kurealize Interest ya Adani ni making money, lakini interest ya serikali ni kusafeguard Wakenya. Hawezi kutuambia kwamba yeye anataka kubuild 372 kilometers hiyo energy, hiyo lines za power lines at 96 billion, na Ketraco at one time wao wamebuild ya 5476 kilometers na 205 billion. Ya Ketraco imecost in 1 kilometer imecost 37 million. Hawa hiyo yao 1 kilometer will cost 258 billion. You want tell me times 7 ni nini imechange? So unataka kusema his terms of it is a revenue raising measure. Privatization can be done and it is allowable, lakini the terms of contract, the money that we are going to pay him, hapo ndio tunakaa hivi tunaona maybe yeye hata labda anakula hiyo 37 nini million. Kuna watu hapa katikati wanakulia. So it is not a good thing for us in the long run tukilipa. Yes.
Uko very vocal, kiongozi Justina, na kuwa vocal inakuja na mambo mengi. Tumeona mengi ambayo amekuwa akijiri. Nafikiri the latest case ikiwa ya Boniface Mwangi ya watu wasiojulikana. Don't you fear for your life? Na hawa watu wasiojulikana, have they threatened you before?
Not mi siwezi sema nimepata threat. I think for me I don't attack persons. I attack the issues, the models. So maybe wao wana sija attack personally. Mi attack model kama hiyo privatization. Mi attack education system, mi attack the SHA because hiyo ni model yenye wametuletea. Bado sijakuwa threatened and I hope hata ni threatened, niko na watoto wadogo. For me, wakubali ya kwamba when we criticize, hatusemi hawajui. We want them to improve ndio hata the ordinary Kenyan arelate na wao.
Ukiangalia pia kwenye ukurasa wako wa Twitter, you are very unateteaga sana mambo mengi na Wakenya na mambo jinsi vile yanavyofanyika, mambo ya abductions na yale ambayo yamefanyika na watu wasiojulikana, apparently ni watu wasiojulikana. Yeah, watu wasiojulikana kweli.
Sisi ndio hatuwajui, lakini wanajulikana kwa the powers that may be. Na nikauliza hiyo swali nikaambiwa Kenya sometimes tunafaa tusikize pia Wakenya. Nikauliza, kwa maoni yenyu mnaona aje? Wengi walisema ati afadhali tu nyamaze. Then nikawauliza, kama tunanyamaza na bado mnasema nchi ni mbaya, what do we do? I think mi nitasema when this government ilikuja into power walisema no, inaitangwa state capture, no abductions. Kama hiyo ndio mlitu promise, I don't see the purpose ya threatening people. Na wakumbuke ya kwamba when we criticize, hatu criticize because tuko na ubaya na nyinyi. Saa zingine hata it's not even about hizo viti zenye mnafikiria. We are not threatening you kwa hizo viti. Viti ni za Kenya na wataamua. But if you promise, for once just keep one promise. Achaneni na abductions, achaneni na kuthreaten watu, achaneni kuintimidate. Because if we want our democracy to thrive, watu wanafaa tu waongee na waendelee kusema what they think is not right. Because why did we have this constitution kama bado mnataka kuturudisha kule tulikuwa? Yes.
Unahisi ya kwamba there is a squad labda ambayo imeundwa kufanya hii kazi yote tu?
Yeah, I think iko behind the scenes kunayo, but it goes back again to economic democracy. Hawa watu, I'm sure ndio walikuwa wanalinda the powers that be now. Sasa wenye election iliisha wakauliza, sasa sisi tutaenda wapi? They were forced ikabidi waforciwe waingizwe kwa kikosi, for example. Now wana answer to someone different. If there was economic democracy, watu maybe, na mimi nasemanga sometimes we might be unfair to even our police. Zuli labda huyu mtu passion yake ya, tunakuanga unfair kwa nini? Tunasemanga huyu askari anakula hongo na anapiga watu. Labda hiyo kukula angekuwa maybe mtu wa wrestling na kupiga watu, angekuwa bullfighter. Unaanga zile vitu zenye mtu zile za Italy, zile karatasi, ile kitambaa ya red una na boots. Maybe that was his passion, maybe that was his calling. Lakini juu hakuna economic democracy, hakuna options in opportunities, huyu mtu akapata connection akaingia kwa serikali. So he's there because tu lazima chakula kitunguu inuke kwake, but that is not his passion. Na ndio maana nasema tufungue hii economy in a way that Zuli, kama wewe ni swimmer, ati tumepatia sports day, tumeenda shule, wewe ndio the best, u grow up ukue swimmer ile yenye ni real hustle, si side hustle, is your real hustle. Unalea watoto wako. So mi nataka tuache kuangalia ati lazima mtu afanye kazi kwa serikali, lazima ukuwe polisi, lazima ukuwe hiyo ndio hata ina breed corruption, because all of us, the demand for hizi jobs ni iko juu kuliko the supply of the jobs. Ndio maana unaona labda hawa ndio walikuwa wanalinda, wakauliza na sisi after tutaenda wapi? Na ndio maana sasa wanafanya hiyo kazi. Kama ingekuwa hata watu wako na options na kazi zao, I don't think hata they would need to have these people. Wangerudi biashara zao zingine. So we need to democratize this economy. Yani vitu hata in primary kidogo nikwambia, tulikuwa tunachezanga cricket.
Tulicheza tukapelekwa mpaka Nairobi Gymkhana. That was the time cricket was working in this country.
Yeah, when cricket was, yeah.
Maybe ningekuwa cricket player ama cricket coach, singekuwa nasumbua watu hapa kwa siasa.
Na siasa, ehe.
So hiyo ndio nasema we need economic democracy ndio watu wakuwe na options.
Alright.
Yes.
Speaking of SHA, na tulikuwa na PS hapa na akasema this is a good thing, na uzuri ni kwamba at least imekuwa expanded kidogo na kuangalia vile Wakenya watakuwa covered kupata health services kitofauti tofauti. Nafikiri umeinteract nayo binafsi. Of course Wakenya wenyewe bado wako confused, hawajaelewa bado what is going on na maswala ya SHA. Umeinteract nayo, is it a good thing for the healthcare system in our country?
Mi naweza sema sahii hata watu waambie it is good, the reality on the ground, it is not working. Na pia nataka kuambia serikali tuichallenge, ndio mnatuhamisha from this side NHIF tuende SHA, but amwangaliange hii gap, because sahii watu wanasema mi naenda hospitali naambiwa nitoe pesa kwa mfuko, mi naenda hospitali. So hiyo time wanatuambia tuna change over, maybe wangekuwa wanasema you're changing over bado mkiwa mna receive services, because the challenge sahii Wakenya wako nayo mingi ni si hata ati ina expand services. The problem is sahii mi niko mgonjwa, hainisaidii. Another thing, ndio kuna mpaka dentist services ziko, lakini hiyo nikwambia, I think wamesema ni 2000. Sahii kuenda hata kuwekwa crowns, one tooth is 30,000. So inakusaidia crowns sahii, juu unajua watu wanasema utang'oa jino. Crowns sahii ni 30,000. So how, is it sufficient?
No.
It is not. Na ndio maana nikasema we should go back to what did the constitution envisage. It said highest possible quality, highest possible standard. Hiyo ni article 43. Lakini sahii, Zuli, tukiambiwa 300 haitatupatia. Tukiambiwa 300 unalipa, lakini you have to go to a level 4 or level 5 or level 6. We basi kama umeenda pa level 2 hauta benefit. Kwa hivyo tuseme, why don't we change this model? Because one, ile shida tuko nayo, government owns some hospital, government is offering the services, government is the regulator. Hizo vitu tatu inakuwa na kazi mingi, inashindwa kubalance. Mi nasema hata na ndio mi na propose, can we know how to separate hizi vitu? Basi kukuwe na ule mtu wa service delivery, kukuwe na ule mtu mwenye ana regulate, na hiyo ni government, na kukuwe na mtu mwenye anafanya, anapatiana hiyo service. Ndio hiyo serikali inakaa hivi watu wana complain, we are not receiving the service. It is not the government inapigwa, ni huyo mwenye anapeana service. Na ndio nasema pia Wakenya must own these services. Na tuache kusema Adani is a good thing, but does it mean that Kenyans hatuwezi contribute hii pesa? We can. Zuli, unaona kuna watu walikoniwa 300 million on social media juzi. Then kutoka maneno ya pyramid scheme, Kenyans wamepoteza 8 billion. Kenyans have money. Wanatafuta tu opportunity ya investment na wakainvest in article 43, sidhani pesa yao itapotea.
Itaweza kuingia mahali iweze kusaidia.
Na wana return every year, wanapata dividends zao yearly.
Dakika 9 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3, na ikiwa ndo mwanzo najiunga nasi, na kukumbusha tu ya kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye kiongozi Justina Wamae. Amesema yeye mambo ya uheshimiwa hataki kuitwa hayo majina kwa sababu walishayaharibu tayari. Tuko naye na unajua kwamba alikuwa running mate wa Profesa George Wajackoyah wakati wa uchaguzi uliopita na maswala kama hayo. Alright, so tuko na three arms of government. Kiongozi Justina, judiciary, executive pamoja na legislature. Hii confusion yote ambayo imekuwa ikiendelea imereveal ya kwamba kidogo huenda ikawa some of these institutions are not independent. Tulisikia one of the senators akisema ya kwamba probably kuna wabunge ambao walipata kitu, probably kuna senators. Nilikuwa namsikiliza Senator Karagwa na anasema nilienda kafunguliwa bag hivi, I've never seen that amount of money in my life.
Akakataa.
Akakataa apparently. So tuangalie independence ya hizi institutions za kiserikali. Are we really independent? Manake zinafaa kufanya kazi, kila judiciary ifanye kazi yake, executive kazi yake, na upande pia wa legislation wafanye kazi yao. Yes.
Kwanza niseme swala la pesa, poverty is the enemy. Hiyo tuko hatukuwa, lakini Zuli, issue ya independence, it takes us back to venye kuna scarcity of opportunities. Kuna mtu ako judiciary, yeye ni genuine, anataka kufanya kazi yake, but akikuwa threatened anaambiwa usipofanya hivi tunakufuta kazi. Huyu mtu ana imagine mimi nirudi tena mtaani sina kazi, anaogopa. So the fact that you're protecting yourself, inabidi unakuwa Unakuwa dependent on someone. So hiyo scarcity of opportunities ndo inafanya watu waogope. Huwezi mwaga unga, umwage unga because of a Kenya. So mi nasema one, maybe it's true kuna watu walipewa pesa, maybe kuna watu walichukua, lakini mtu anaangalia, mimi my future in politics, nirudi tena kwa kale kamawe, nirudi nimeishi, because to be honest, these people, when they win these seats, the life they live that time when they're winning is not the life they were living before. Maisha inaendanga inakuwa wana move on up like the Jeffersons.
Very true.
So una imagine tena utashuka huko chini. Mimi advice yangu kwa wao ni influence and shape policies and legislations zile ambazo zinafanya hata ukikuwa ordinary Kenyan utakuwa comfortable. Mbona wao wanaogopa kurudi mahali ordinary Kenyans tuko na wao ndo wanafaa kukuwa kitu guide. So mi yao ni wafanye kazi vizuri. Nilisikia CS moja akisema ya kwamba muniombee kwa sababu from CS to hiyo jina yangu. What does that tell you? Yeye ndio mwenyewe alileta SHIF na SHA, na labda anaona pia haina, it is not of her class. So do things in mind that one day ukikuwa ordinary Kenyan, hizo vitu una influence, utaogopa kurudi as an ordinary Kenyan because life is still the same.
I love that.
So independence inakuwa curtailed na the fear that utarudi kukuishi kama ordinary Kenyans. Yes.
So tutengeneze vitu ambavyo angalau hata wewe mwenyewe Unaweza kuja tena ukasema acha hata mimi niende nitibiwe Kenyatta.
zitakufaidi. Na ndio, na utasikia anything because the services are alright. Uliacha ulifanya policy yako ika make sense that you walk into Kenyatta, you walk even into school, si lazima tutakuwa naenda high end. Unaenda hapo kama Wakenya wengine, mnakaa na parents, unaongea na mwalimu, unamuuliza, na sasa hizi marks unaandika kwa karatasi ya CBC, mbona sizionangi kwa hii report book? You know, kitambo you used to see your marks even kwa report card. Where do these marks translate? So if you sit down na hata teachers wa CBC, wewe si ati mtoto wako anafanya American whatever, si afanye hii yenye nyinyi mmeinfluence policy, ndio hata nyinyi mna test, ndio when you even at cabinet mnakaa mnasema haiendi vizuri because I'm testing this education that we are pushing, this health I'm pushing. Yes.
Tunapomalizia malizia, kiongozi Justina, kwanza kabisa unahisi ya kwamba haya yote ambayo yameendelea imeshape ama imebadilisha siasa za Mount Kenya?
Hapana.
Bado?
Mi naona hakuna, nothing has changed. Nothing has changed because wale ambao walikuwa nasema Uhuru Kenyatta alitukanwa na Rigathi Gachagua, those people bado differences ziko. In fact mi nasema it is a good thing because now tuta move away from an individual. Yeye sa shida yeye ndo alileta Ruto Mount Kenya, so tena amekuwa mbaya. Hizo ni issue zao, hakuna kitu imechange, mlima haujaguzwa. Sisi shida zetu ni the economy is not working, watoto wetu wanatuitisha, kuna unemployment. Hizo ndio issues zinafaa kuwa zikitusumbua sahi. Nothing has changed because even whether yeye apate ama yeye akose, haikuletei ugali kwa meza. And let me tell the people of the mountain, at one time watu walisema Moi aliongea vibaya, but in hindsight I think he was correct. Moi alipokaa sana bila vice president, alafu akapeana, I think alipea Saitoti, akasema ugali wako umeongezeka.
Alipea Saitoti, yeah.
So we need to start questioning, has my food, chakula yangu imeongezeka? Shule school fees imekuwa cheaper? Tuachane na individuals, let us focus on the issues. Yes.
Inaonekana kuna new crop ya mwamko ambao tuliona na Gen Z. Ukiangalia, of course I know you spend a lot of time on social media.
Yes.
Ukiangalia hata zile ambazo Wakenya wanaongea kwenye social media, ni kana kwamba kuna mwamko fulani. Unahisi ya kwamba hii itakuwa hivyo going forward au ni saizi tu, lakini come 2027 tutarudi pale pale? Of course kila mtu atapigia mtu wetu, ni mtu wetu. Justina ndio alikuwa anaongea points, lakini ai.
Wacha niseme Gen Z kwanza wapate nafasi ya kuchukua voters card. Juzi niliona Azimio ndo walikuwa behind, walikuwa wameleta issues, kwa hivyo kwa selection committee their representative hawakuwa naye. So kwanza Azimio wamepeana juzi representative wao wa hiyo selection committee. Selection committee iende walete IEBC, watu waweze kuchukua voters card. So kwanza kabisa Gen Z must take voters card. How they vote, wacha tuwatest 2027. Kama watakubali kukuwa influence na tribal politics, wajue the moment mtu wenyu ako serikali na hapeani solutions na hiyo serikali. By the way, let me tell you, the issue about unemployment is about ordering the disorder in our factors of production. Zuli land, capital, hizo vitu, entrepreneurship, energy, materials, hizo zote ndio zinafanyanga kukuwe na investment, kukuwe na manufacturing. Ndio maana nikasema pia, because hatuwezi shikilia kama serikali health yote ni yetu in terms of financing. Na pia watu wanasema, "Oh, hiki kizazi kipya kinataka kazi za ofisi." It is not our fault because Education system ndio ilitupatia kazi za ofisi. Najua hatutaki kusema ati nyinyi muende mfanye kazi za mkono. Kama serikali, mi ningeulizwa, iachilie aspect of service delivery. Kenyans, they own it through an IPO. Wakifanya na IPO, service delivery, wata need more doctors, wata need more PR people, wata need marketers, wata need lawyers. Mi naangalia in terms of the sectors that will grow out of kuondoa a chunk of that thing, ipeanwe watu wengine, private investors who are Kenyans. So mi nasema our Gen Z tutawajudge 2027.
Na vile, hao vile watakuwa na vote.
Wakitaka kukuwa influenced, tutajua kama ni mtu wetu ama ni policy itawin, hapo ndo tutawatest.
Alright, for yourself 2027?
Wacha tuseme, wacha tuombe long life na good health for now. But niko.
Uko, eh?
Nitakuwa.
Kwa debe?
Lazima. Long life na good health.
Eh?
Nitakuwa.
Alright, kulikuwa na swala pia la kwamba we need to create more jobs katika mataifa ya nje. Ita manake tukiangalia pia in terms of diaspora investment ambazo zinafanywa hapa, they send in quite a lot of money kutoka mataifa ya nje, na nafikiri ulisikia pia rais wakisema kwamba unajua tuko na mpango, twende tutafute mpango na zile serikali nyingine. Ile ya juzi naona kidogo ilikuwa imeflop ya kwamba baada ya kuondoka, ilikuwa Ujerumani, baada ya kuondoka Ujerumani, serikali ya Ujerumani inasema, "Mm-mm, we didn't even agree on such a thing." Yes.
Mi naweza sema namba one, kazi za nje zinaendelea zinakuwa kazi za mkono. Why is it every day unaona online watu wanasema nilipelekwa na agent Dubai, wapi wapi, Uarabuni, sikupata kazi? And then there's this attitude Kenyans wamefanywa waamini ya kwamba anaambia agent, "Nipeleke tu, nipeleke tu Dubai, ndatafuta kazi." So kuna influx of Kenyans na kazi imeenda chini. Kwa hivyo niseme it's not a good thing. But in terms of diaspora sending money, Zuli, I'll tell you why we never feel their money. Pesa yao inaendanga kwa healthcare, pesa yao inaendanga kwa chakula ya family, pesa yao inaendanga kwa basics. So if we order hizo issues za healthcare, watu wanakunywa dawa, tutafeel pesa ya diaspora. As of now, pesa yao inaenda tu kufanya hizo kunaitangwa killing fire, inatoka nini, kuna kitu Kuzima moto, lakini we are not feeling it in the economy until tukuwe na healthcare mzuri, until tukuwe na chakula vizuri, au watu watakuwa tuma tu pesa ya kuliwa kwa family.
Kuzima moto tu.
Yes.
Naona Victor Mulama yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3. Muda umekuwa mfupi as always. Tunaweza kukusikiza kiongozi Justina mpaka sijui saa ngapi, lakini I say sadly we have to end it there. Shukran sana, and of course tutazidi kuengage.
Kabisa, kabisa.
Civic education si kitu cha siku moja peke yake. We need to To continue tueleze Wakenya mpaka ingie akilini, kama itaingia akilini, that is.
Continue. Ni ukweli.
Shukran sana pia for making time always wakati ambapo tunakutafuta.
Asante Zuli, na uambie Wakenya tuko na democracy zote isipokuwa economic democracy.
Alright. Ambao this is very very important.
Very, very
Hiyo ndo inatufanya tunakuwa desperate.
Kabisa.
Tunarauka hapa na wewe unarauka hapa kwa sababu tu we need to get that.
Kabisa.
Justina Wamae ambaye ni kiongozi, bila shaka she is a politician. Tutazidi kuengage zaidi. Shukran sana kiongozi kwa kuweza kuwa nasi. Tumpishe Victor Mulama atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.